Limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, Michael wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo zoruba na shida, tusichoke tukutumikie.
Hili limeniliza sana,
Imeniliza Baba,
hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
nimeumia mimi, nimeumia Baba.
Mungu wangu nisaidie.
Mbona nahisi
Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
umeniacha sana, nimeumia sana.
Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, nionapo amani kama shwari.
Ni salama ama nionapo shida,
Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu.
ni salama rohoni mwangu, ni salama
Oh,
rohoni, ni salama kwako, ni salama
haleluya, wewe peke Yesu
ni salama rohoni, ni
rohoni mwangu,
Tu Mungu asante kwa sababu si rahisi.
First class music. Safari ikomapo siku ya mwisho. Utakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana ifikapo mwisho wa mwendo, nitapata raha mkononi mwa Bwana ifikapo mwisho wa mwendo. Safari ikomapo siku ya
Tusaidiane wote kuimba huo wimbo sasa.
nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Sitazikumbuka taabu za njia nifikapo mwisho wa mwendo. Sitawakumbuka walionipinga nifikapo mwisho wa mwendo. Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, na pendo.
Safari ambao umewacha watumishi wako Bwana wamefika. Mungu, tulitarajia kuwaona na tumewaona. Yesu, tunasema asante kuwahifadhi na kuwafikisha salama. Baba, tuko hapa Mungu, mioyo yetu imehuzunika, lakini ukitupa Roho Mtakatifu atutawale Jehova, tunajua ya kwamba Bwana utatupangia vizuri na utatupa mwisho mzuri. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Ni katika jina la Yesu tunaomba.
Asante kwa hilo ombi. Kwa ufupi, wacha nilete Bishop atupe neno la Mungu kwa dakika chache, alafu baadaye tutaendelea.
Amen. Asante. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa mahali penye huko chukua kiti ili ukaweze kukaa. Kwa kifupi, wale wenye ambao mna viti, chukua kiti chako ili ukaweze kukaa ili tukaweze kuendelea, itakuwa mzuri. Wale ambao wamesimama kule, kuna nafasi yote viti. Jameni, karibu huku ili tukaweze kuchukua na ili tukaweze kuendelea, itakuwa mzuri. Asante. Anataka kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye ameweza kuongoza wageni wetu kutoka Nakuru na pia kufika katika huu mji wa kina mwalimu wetu Alan na pia na msafara ambao wameambatana pamoja nao. Nataka kusema ya kwamba Mungu wa amani awabariki na pia kuwatia nguvu na shughuli zote ambazo mmeweza kufanya kule na hata pia wa hapa nyumbani. Nataka kusema Mungu wa amani awabariki sana. Ninaitwa Mchungaji Matayo, pastor wa kanisa la Kenya Assemblies of God hapa hapa Sikendu, na pia Alan na mke wake wanapokuja tunashiriki pamoja nao wakiwa hapa nyumbani. Na nataka kuleta neno la Mungu kwa ufupi na pia kwa kushukuru siku hii ya leo. Katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza inasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi, maana nyumbani mwa Baba yangu mnao makao mengi. Kama sivyo ningeliwaambia, maana niendako kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia.
Lakini Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akawaambia, maana mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na kama mngelinijua mimi, mngelimjua na Baba, na tangu sasa mnamjua na tena mnamuona. Na tuseme amen. Haya ni maandiko matakatifu kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu, mlango ule wa 14 mstari wa kwanza. Huyu ni Yesu anayenena maneno haya akiwa pamoja na wanafunzi wake. Baada ya kukamilisha kazi duniani, aliwaambia, inanipasa ili nikaweze kuondoka, nikaweze kwenda. Na Biblia inatuambia kwamba mitume walipoona walianza kufadhaika mioyoni mwao, wakimuuliza, Bwana, unaenda wapi? Naye Tomaso akamuuliza, Bwana, unaenda wapi? Yesu anamwambia kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, maana ajaye kwangu yu na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Jameni, kifo kiko na kila mtu ataweza kuenda. Kuna kifo cha ugonjwa, kuna kifo cha ajali. Wakati mwingine mtu anaweza kupanda kwa ndege na pia ataweza kukufa. Na kama vile jinsi tumesikia habari ya mtoto wetu kwenye maji, na pia hiyo kifo kiko. Ina depend vile Mungu ameweza kuangalia kila mmoja na kwa ile njia ambayo atakayoweza kumuita. Kwa hivyo jameni, mchana wa leo tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kijana wetu, mtoto ambaye ameweza kutuacha. Lakini hapa Yesu anatia mitume wake matumaini, tuseme amen. Kwa hivyo pia sisi mchana wa leo neno la Mungu linatupatia matumaini ya kwamba hakuna mwenye atakayeweza kukaa hapa duniani milele, lakini watakaoweza kumkiri Bwana kuwa kama Mwokozi wa maisha yao, watakapoweza kuokoka mahali ambapo Yesu atakapoweza kuwa, Biblia inasema ya kwamba Bwana atakuwa pamoja nao. Ninapoangalia huyu ni mtoto mdogo kabisa, hakuna kujua mema pamoja na mabaya. Na maandiko yanatuambia kwamba heri wafao katika Bwana wanapumzika, maana Mungu ataweza kuwakuza. Kwa hivyo jameni, tunapolilia leo hii mahali hapa na hizi habari, tukaweze kumtumainia Mungu wetu ya kwamba mdogo amemaliza yake, lakini angalia nawe moyo wako na maisha yako utaweza kumaliza namna gani? Neno la Bwana linatupatia tumaini anapotuambia Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Anayemkubali Bwana kuwa kama Mwokozi wa maisha yake, Bwana Mungu ataweza kukaa pamoja naye. Kwa hivyo duniani kuna mambo mengi ambayo atakayoweza kuyapitia, lakini tuangalie inapokupata, je, uko wapi? Tuseme amen. Nataka kusema ndugu wetu Alan pamoja na mama, jitie moyo, maana Mungu ambaye aliwapatia, tunapofarijika ya kwamba Bwana ataweza kuwakuza. Kwa hivyo mtumainie Mungu tunapojua ya kwamba Bwana atakuwa pamoja naye, naye Mungu ataweza kusimamisha na neno la Bwana litaweza kubarikiwa. Jameni, nasema ya kwamba tusifadhaike, tulie kama wale watu ambao tuna matumaini ya kwamba Yesu atakapoweza kurudi atachukua watu wake ambao wamelala ndani mwake baada ya turumbete, ya kwamba Bwana atakuwa pamoja nayo. Kwa hayo machache nasema, si Mungu wa amani awabariki sana. Sijutie moyo ili ya kwamba Mungu akapate kutukuza tunapofunika macho yetu tunapoomba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru Mungu mchana huu wa leo. Wakati habari hizi zilipoweza kutufikia, Baba Mungu, watu waliweza kufadhaika mioyoni mwao, lakini wewe ni Mungu wa matumaini. Wewe ni Bwana unayetukuza, wewe ni Bwana unayefariji. Na Baba, ninakuinua Ya kwamba Mungu ukapate kukuza kila mmoja. Na Bwana Mungu tufariji mioyo zetu ili ya kwamba tukaweze kumsindikiza mtoto wetu kwa njia inayopasa wewe Mungu, ili ya kwamba ukapate kutuongoza, maana wewe ni mwaminifu. Baba, ninasema asante. Asante kuongoza msafara kufika mahali hapa. Asante kwa wale ambao tumeongojea ya kwamba wewe ni Mungu wa matumaini unayetukuza. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kanisa lote tuseme amen. Na Mungu wa amani awabariki. Tuseme amen.
Alan pamoja na msichana wangu na jamii ambayo imetoka Nakuru kwa ujumla, ambao mmekuwa jamii ya Alan, jamii ya Sikhendu, watu wa hapa, my sister in law, mama ya Alan, na marafiki wa Alan wote ambao mko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Langu ni kusema kwa Mungu asante kwa safari ambayo mmekuwa nayo watu kutoka Nakuru, na kwa upendo mkubwa ambao mmeonyesha kuweza kusafiri na huyu mjukuu wangu pamoja na wazazi wake kufika hapa kwetu nyumbani Sikhendu. Hatuna la kusema kwa leo, lakini ni kushukuru Mungu kwa mema na hata kwa yale ambayo yanatokea yasiyopendeza. Manake hatujui Mungu amepangia mimi na wewe lipi. Lililo la muhimu ni kwamba tukubali ambayo yametokea na tushukuru Mungu. Manake huyu mtoto ambaye Mungu amemchukua mapema, yeye mbele za Mungu atakuwa na wepesi kuliko mimi na wewe ambayo tumeishi miaka mingi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa maisha mafupi ambayo Java ameishi na sisi. Najua wengi haswa wa hapa kwetu walikuwa hawajamuona, na tulikuwa tunatarajia tuonane na yeye tuweze kufurahia yeye, lakini Mungu naye ameona ni vema hatutamuona akiwa hai. Tuendelee kuombea jamii hii ambayo ni changa, familia hii ambayo ni changa, watoto wadogo sana. Jambo kama hili linaweza kuwa ni pigo kubwa, lakini linalonifurahisha mimi ni kwamba hawa ni watoto ambao ni wacha Mungu, wanampenda Mungu, na hata huyu bishop ambaye amekuwa akihubiri ndiye amekuwa akiwalea kanisani hapa. Kwa hivyo Mungu ana kusudi lake. Hatuwezi kumkosoa Mungu, lakini tunakubali. Jamii ya Nakuru, karibu sana. Tunawaheshimu kwa upendo ambao mmekuwa nao. Asante sana kwa safari hiyo. Mama ya Alan yuko hapa, lakini ana uzito wa moyo. Pengine atasimama tu awevu hivi, manake kutakuwa na kipindi cha yeye kuzungumza. Simama. Nataka tusalimie kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hongera za Yesu. Nataka kumshukuru Mungu umbali huu amewaleta kutoka kule Nakuru. Ni upendo ulio mzuri, upendo ulio mkubwa mno. Nataka kuwashukuru kuwashikilia mtoto wangu Alan pamoja na Janet. Nataka kuwashukuru kukaa pamoja na wao na kuwapanguza machozi. Si rahisi, si rahisi. Ni uchungu, ni mjukuu wangu wa kijana yangu mkubwa, mjukuu wa kijana yangu aliyefanya harusi juzi, na ni mtoto first born.
Ni matunda tulikuwa tunaanza kuona, lakini Mungu amechukua. Wapendwa, ni mzito, lakini ninasema hivi kwa kijana yangu Alan na msichana yangu Janet, poleni mnapolia, lieni ndani mwa Yesu. Mnamjua Mungu, wacha Mungu awatie nguvu na muinue imani kila wakati. Jaribio linapokuja huwa inapima imani yako iko wapi. Kwa hivyo imewapima imani na msimame. Simama imara, msiwache Mungu. Mwache Mungu, msimame. Najua mtoto huyu ni mdogo, ameenda mbinguni, hajaenda kuzimu. Mtoto huyu ameenda mbinguni, kwa sababu mtoto mdogo huyu hana makosa, hana dhambi yoyote ambayo ametenda kwangu ama kwa jirani ama kwa baba ama kwa kukaa ama kwa mjomba ama kwa mama ama kwa shangazi. Mtoto huyu ameenda mbinguni. Karibuni tu sana katika mji huu, mjiachilie, mjisikie kiyesu. Mnapokaa mahali hapa mjisikie kiyesu, usiwe na wasiwasi. Mnapolia mtoto huyu, mlie kana kwamba hamtalia tena, mnamrudia lilia ndani mwa Yesu. Nami nimekuwa na uchungu mno, nimelia kwa machozi, lakini wache Mungu mwenyewe aendelee kunipangusa machozi pamoja na watoto hawa ambao wangali vijana kwa ndoa. Mungu acha awatie nguvu kabisa. Na mnapokaa mahali hapa mjisikie kiyesu. Kaa huru kabisa. Karibuni kabisa.
Asante. Singependa kuendelea sana kwa mazungumzo. You come, my brother. Baba ya Alan na mimi na huyu tulizaliwa watu watatu. Najua watu wa Nakuru watashangaa watu gani hao walizaliwa watatu, lakini sisi tulizaliwa watatu. Baba ya Alan ndiye alikuwa mkubwa, huyo akafuata, mimi nikatoka mwisho, lakini siku moja kutoka kwa mama mmoja. So tunaposimama hivi, licha ya kwamba Javius ameenda, lakini si ajabu Mungu anaweza kurudisha mara tatu. Kwa hivyo wacha pia huyo awasalimie kidogo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kalaba masika. Papa bulesi kala muluma papa. Bulesi buno bwakhanja bulesi bumayano. Kari bwakhakhurera bulayi. Abano nibo kamani kasi. Mala nembona ndi nesindukha lukali. Kalaba masika. Mbarikiwe.
Asante, anatuliza tu hawa akisema pole, manake ulezi una changamoto zake. Kwa hivyo tunasema asante, mambo mengine tutazungumza kesho. Kwa leo ninasema karibu sana watu wa Nakuru. Mjisikie huru kama vile mama amesema. Bishop ataturuhusu tuangalie mwili, alafu baadaye tutakuwa na kipindi cha kupata chakula. Kwa hivyo muwe tu watulivu ili baadaye tuweze kupata kikombe cha chai ama chakula. Tuendelee kukaa, na kama kuna jambo lolote tutajaliana pale sirini kidogo. Lakini karibu sana. Mungu awabariki. Mimi naitwa Justus Wafula. Mimi ndio nasimamia familia hii yetu kwa sasa, kama baba ya Alan. Msifu Yesu Kristo. Amina.
Ninataka tu nimlete pia Pastor wa Nakuru ili akaweza kutusalamia kwa niaba ya watu wa Nakuru, na pia ile kazi nzuri ambayo wametufanyia na pia kusimama na ndugu wetu Alan. Situmpigie Bwana makofi pia anapokuja. Thank you, Pastor.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Reverend Francis. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo tumepewa naye tukaweza kufika hapa. Asante sana Bishop, Mungu akubariki. Asante sana familia yote kwa ujumla, mama mzazi wa Alan, wote ambao wako hapa, baba ya Alan, Mungu awabariki sana. Nikubalishe tu niweze kusimamisha mke wangu aseme jambo, kwa sababu ni rafiki yake sana ya hii familia. Nadhania kama kuna mtu ambaye aliweza kusimama na yeye wakati alipata huyu mtoto na kumwendea ni huyu.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Helen Nyambura Muigai. Zaidi ya yote nimeokoka, na kwanza nashukuru kwa sababu ya vile mmeweza kutukaribisha mahali hapa. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba tu mahali ambapo panafaa. Bwana wabariki na watende mema. Tuko mahali hapa ni kwa sababu ya hii jamii, kwa sababu ni washirika wetu ambao tumepelekana na wao vizuri, na ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu anafanya mambo yote akiwa na sababu, na hatuwezi kuwa na maswali, tutatosheka kama vile neno la Bwana limetuambia tuweze kufarijika ndani ya Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mimi sitaongea mengi, lakini hii familia Alan na Janet ni washirika wetu ambao ni watu wazuri wa Mungu, na ndio maana tumesema tutakuja na ili tuweze kumalizia hii kazi kwa pamoja. Kwa hivyo tukiwa mahali hapa, najua tutaendelea vizuri mpaka tuweze kumalizia. Si Bwana wabariki. Amen.
Amen. Barikiwa sana. Tumpigie makofi jamani. Huwa nasikia vizuri akipigiwa, anasimama na mimi huduma. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa sababu ya mwaliko huo, kama vile ametangulia na kusema, jameni, mmetuweza. Watu wa hapa mmetuweza, vile mmetukaribisha na vile mmekaribisha ndugu yangu huyu ambaye anaitwa Javier. Maana Javier Sunday ya mwisho tuliweza kuimba na yeye kwa madhabahu nikiwa nimemshika mkono. Huwa alikuwa ananitembelea sana kwa madhabahu. Washirika wanajua hivyo. Na akaja kwa kiti yangu mahali huwa ninakaa, tukaimba na yeye nikiwa nimemshika mkono. Baba yake akimwendea ninamwambia hapana, sikuwa najua ya kwamba nitakuwa ninamhubiria mara kuja kanisa letu la Kenya Assemblies of God. Na kwa sababu Kenya Assemblies of God ni moja, ni makanisa inakuwaga mbali mbali. Kwa hivyo walipokuja tukaweza kufanya kazi na yeye, na Mungu akanisaidia nikaweza kumpa nafasi ya kuwa mzee wa kanisa. Amekuwa mtu mzuri, ni mzee wetu wa kanisa na tumekuwa tukifanya kazi na yeye. Kwa siku hiyo ambayo mtoto aliweza kutuacha, tulikuwa na bishop alikuwa ametutembelea kanisani, na yeye alikuwa ameshughulika sana katika shughuli hiyo ya bishop, na mwisho kabisa tuliweza kumuaga tukiwa na bishop na yeye akaenda. Hatukuwa tunajua ya kwamba nitaweza kuandikiwa message ya kwamba Javier hayuko tena. Bwana asifiwe. Lakini kwa yote bishop, ni vile tu umetunenea ya kwamba tujipe moyo, maana kunaye mmoja ambaye anajua siri zote, anajua mipango yote, na ndiye amefanya hii akiwa na jibu la hii familia la kesho. Na kwa hivyo hakuna jambo baya litafanyika, kwa sababu Bwana yuko katika kiti chake cha enzi na anaendelea kutawala. Mungu awabariki na watende mazuri. Bishop, Mungu akubariki kwa hiyo nafasi, nimefurahia.
Asante sana. Situmpigie Bwana makofi. Hebu nimalize na mama district wetu ambaye pia tuko pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema tupole kwa ndugu Alan pamoja na msichana wetu mke wake Janet, ya kwamba Bwana awashikilie na watie nguvu. Wakati huu kama vile mama alisema, tendo kama hili ni la kujaribu imani, na imani ni kuwa katika imani katika yule Yesu Mungu aliyekupatia mtoto, na umwambie ya kwamba Bwana ulinipatia na umeita, nishikilie na nionyeshe shetani ya kwamba bado ninakupenda. Kwa hivyo ni wakati unapopata shida, shetani ukaa kando aone kama jinsi utamtusi Mungu, utamtukana Mungu, utamwacha Mungu, utakuwa na maswali ya kumtukana Mungu. Kwa hivyo wakati huu ndio tunaombea ndugu yetu na dada ya kwamba awatie nguvu na awatie imani ya kutosha kusimama katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapolia hapa tusiwe na maneno ya kuwatoa imani, maneno ya kuwashusha, bali tuseme maneno ya kuwatia nguvu na hata kuwafanya zaidi wamtumainie Bwana na waweze kuona kukutana na huyu mtoto siku ya mwisho. Asante Bishop.
Asante sana Mama Jimbo. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Alan, kuna marafiki zako na pia tuna kanisa lako mahali hapa.
Na pia wamekufariji sana wakisema pole. Mungu ambaye aliyewapatia imani yenu itaendelea kusimama ili Bwana akapate kuwatendea. Kwa hivyo nitaleta ndugu wetu George ili atusimamie pale wimbo unapoendelea polepole, tunapo view, tunapoanza na familia na pia tunapofuata na kanisa kwa mwisho.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule, tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu, uko nyumbani Yerusalemu. Yesu wetu anapotungoja.
Hili Limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie. Ungeniuliza singekubali mimi, Michael wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie. Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke tukutumikie. Hili limeniliza sana, Limeniliza Baba, hili limeniumiza sana, nimeumia, awamu hii nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie.
Mbona nahisi
Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu
umeniacha nimeumia